Uwanja wa Manungu, uwanja ambao wenyewe Mtibwa wanauita machinjioni, upo mbali kabisa na Morogoro mjini, lakini huku ni kabisa katikati ya mashamba ya miwa hapa Mtibwa. Ni kuelekea mchezo wa Mtibwa Sugar dhidi ya Young Africans. Young Africans wakija kusaka alama zingine, zile alama zilivyokuwa 10 zimepungua kufikia mpaka alama 5. Wanakuja kuzitafuta alama 3 katika uwanja huu wa Manungu, mchezo ambao Mtibwa pia nao wanaenda kusaka alama 3 katika uwanja wao wa nyumbani. Utakuwa mchezo wa aina yake na kila mshabiki wa soka anajua kwamba huu utakuwa mchezo wa aina yake. Lakini haya tu ni mwanzo kuelekea mchezo huu. Tutatoa zile update kama Ayoma TV, kutoa zile update kuelekea mchezo huu na baada ya mchezo kujua nini ambacho kimetokea na nini ambacho kitakwenda kutokea baada ya mchezo na matokeo kiujumla, kujua nini nani kapata nini na nani amekosa.
Lakini unajionaje Yanga hii ishakuja Manungu hapa?
Kama kawa. Ndio.
Timu yako unaionaje? Mtatoka mzia Mtibwa?
Lazima. Kutoka lazima.
Jeuri unatoa wapi? Jeuri unatoa wapi?
Si kama unavyoona wachezaji tunao wazuri, tumejipanga, tuna uwezo wa kushinda.
Kwa nani? Kwa Mtibwa hii ambao wanajigamba kwamba Yanga huku mmekuja machinjioni.
Hawana kitu. Hawajawahi kupata pointi 3 mbele yetu hapa. Ndio.
Hawajawahi.
Hawajawahi.
Kwa Yanga unajiamini?
Najiamini sana.
Pointi 3 zipo.
Na 100%.
Dhidi ya Mtibwa Sugar.
Kama kawa.
Kwa nyumbani.
Hajalishi. Popote unakufa, wewe nyumbani ugenini. Panapohitaji kufa unakufa.
Yanga hii inakupa jeuri gani?
Na kila sababu. Na wachezaji wazuri, uongozi mzuri. Kwa hiyo tuko vizuri pia. Kwa kila kitu.
Nani ambao unampa nafasi leo kuwashainisha wana Jangwani?
Leo bwana Faisal anawaua mapema sana.
Faisal Salum Feitoto Abdalla.
Anawaua. Nje ya box kamba.
Mapema tu.
Kama kawaida.
Dakika za mwanzo.
Safi, yani kuanzia dakika 5. Yani tunamaliza mpira kuanzia dakika 5 mpaka 7 umeisha. Anakula 3 bila umeisha.
Bwana, shukrani sana.
Haina shida.
Nini? Endelea kushauri tu, endelea kuwa nasi katika page za Ayoma TV kwenye Instagram, lakini pia usikose kusubscribe channel ya YouTube kama Ayoma Media ili kuwa kwanza kupata kile kinachotoka kutoka Ayoma TV. Mimi ni Baraka Silvanos, nyuma ya kamera yupo Bruno Kalolela. Endelea kuwa nasi.